Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina wa shafina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu alqawl. Ama baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea katika makala zetu, makala ambazo zinawafikisha watu pale ambako wanapokutaka. Leo hii tutatoa faida ambayo kama mtu atashika faida hii, basi insha Allah biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu atamfanyia sahala katika majambo yake. Kwa watu ambao aliojingika katika shughuli zake, basi atumie Ismullahi al-Azam Latif. Lakini Latifu itaendana na Suratul Waqia. Mambo haya mawili kama mtu atashikamana nayo, basi insha Allahu taala atapata yale ambayo anaokusudia. Wataalamu wa mambo wametoa khawasi hii na umesema kule mwisho ni inaleta majibu ya haraka. Kwanza mtu ataanza astaghfirullah, astaghfirullah, kisha atasoma as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo ataleta ismullahu al-azam ya Latif mara 16,641, ataleta ya Latif, ya Latif. Baada ya hapo ataleta Suratul Waqia 70, Suratul Waqia 70. Baada hapo ataleta Allahu Latifu biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyul aziz, kwa hesabu ya 129. Kwa utaratibu huu, kama dua hii itafanyika kwenye kikao kimoja, ikasoma Latif 16,641 na ikasoma na Suratul Waqia 70 na Allahu Latifu biibadihi yarzuqu man yasha wa qawiyul aziz, mara kuna hesabu ya 129 na hesabu ya 903. Zote hizi zimeafikiwa na katika watu wa ilmu hii. Kwa hiyo insha Allah, kama una kituo, una madrasa au una watu ambao wafanya kazi hii, basi kusanya watu mfanye kazi hii. Ukiwa kuna mgonjwa, basi piteni katika njia hii. Njia hii ni njia salama kabisa, na yoyote atakaofanya utaratibu huu, basi ahadi ni qadha Allah hajatahu, Mwenyezi Mungu atamkidhi haja yake kwa idhini yake, bibaraka nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi tawfiq. Mkitaka kutusabu basi bonyeza kengele hiyo katika channel yetu ya The Mu-Umin Online TV, linki pale, basi ili matangazo haya yaweze kukufikia muda wote ambao yanapotoka inshallah.